Yes, SNM 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha. E bana, taarifa ambayo tulikupatia juzi kati hapa ya kuhusiana na kifo cha mzee wetu Pembe ambaye ni maarufu hodari kabisa, uchekeshaji, mwigizaji maarufu ambaye of course alikuwa kama pacha na Senga. Senga ni long time, kitambo sana. So leo bana, tutakueleza chanzo cha kifo cha Pembe. Ni pressure, ni pressure. Kwa mujibu wa maneno ya Senga anasema jamaa aliugua, alikuwa na hiyo changamoto, lakini ilikuwa ni ghafla, akaenda hospitalini, tukajua atarecover baadaye, kwamba baadaye hali itarudi kawaida, lakini mwisho wa siku ndio imetokea. Kwa kilichomuua ni pressure. Akasema kama unavyojua pressure ni mshtuko, vitu kama hivyo. Lakini pia hata mwanaye ameonyesha kusikitika sana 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 na kuondokea na baba yake. Of course ni pengo, tunaona kina Mtanga, waigizaji wengi sana ambao kuondoka kwa Pembe imekuwa pigo sana. Sisi tukwambie tu kwamba tuendelee kuyaishi mazuri ambayo ameyafanya, kwa sababu tunasema kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani sio nyingi. Sasa mimi na wewe manake tunaishi, lakini tukumbuke sala, tukumbuke kuishi vizuri, isiwe kwamba unaishi tofauti na vile ambavyo tunatakiwa tuishi, ili mwisho wa siku watu tutembee kwenye mazuri yako. Hasa mimi nikukumbusha tu kwamba ni SN 255, tuko live Bongo Tanzania plus 255